Jana ilikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali akiwasilisha miswada mbalimbali.
Naam, barabara.
Nini katika hiyo miswada baadhi ya hiyo miswada hasa ilikuwa imelenga, ilikusudia nini?
Na Mingi imelenga kurekebisha baadhi ya sheria ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaonekana zina mapungufu, lakini leo pia kutakuwa na zoezi kama hilo ambapo kutakuwa na mswada wa sheria ya afya ya mimea ndio utawasilishwa bungeni hii leo. Na kama unavyokumbuka vikao vya bajeti bado vinaendelea, wakati wizara zote tayari zimeshawasilisha bajeti zake na kupitishwa na wabunge. Sasa tunakwenda kwenye mjadala wa bajeti kuu.
Sawa sawa. Na kwa asubuhi umetuandalia nini hapo Dodoma?
Naam, hapa Dodoma asubuhi hii leo tuko na mbunge wa jimbo la Kondoa, mji mkongwe kabisa hapa Dodoma Kondoa. Huyu si mwingine bali ni Edwin Sannda, na tutakwenda kuangalia mambo kadha wa kadha ambayo yamepitishwa pale bungeni kwa manufaa ya wananchi, hasa jimbo la Kondoa, lakini na wananchi wa Tanzania nzima kwa ujumla. Basi nimkaribishe mtazamaji wa Morning Trumpet, mtazamaji wa Azam TV katika matangazo haya ya moja kwa moja hapa jijini Dodoma. Na kama nilivyosema, tuko na mbunge wa Kondoa Edwin Sannda. Tunakwenda kujadili kuhusiana na vikao vya bajeti vinavyoendelea hapa Dodoma, wakati huu ambapo tunakwenda kumaliza bunge la serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Sannda, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja hapa Dodoma. Na tumeona tayari wizara zote zimeshapitisha bajeti zake pale bungeni, na bajeti zote zimelenga kumkomboa ama kuleta maendeleo kwa Mtanzania wa kawaida. Kondoa ni wilaya kongwe na ina shughuli nyingi pale zinafanyika za kijamii, za kimaendeleo, za kiuchumi, uzalishaji na kadhalika. Tuangalie bajeti zilizopitishwa na wizara mbalimbali, tukianza katika mji wa Kondoa ambao ni mkongwe sana. Kwa upande wenu nyinyi, bajeti zote hizi zimelenga vipi matarajio ya wananchi wa Kondoa pale, kabla tukuanza kuchambua bajeti moja moja?
Nakushukuru sana ndugu George. Kwanza kabisa bajeti ya 2020 2021 ni bajeti ambazo zinakwenda kuendeleza kasi ambayo tumeanza nayo tangu mwaka 2016 ya kumtoa Mtanzania kwenye hali ambayo yuko sasa kumpeleka kwenye hali ambayo ni bora zaidi. Na wakati wote kama ambavyo umekuwa ukisikia viongozi wetu wakuu wakisema ni lazima tushughulike na shida za wananchi, na hata hii ya sasa imelenga kwenda, imeakisi kwenda kuondoa, kupunguza kero za wananchi kuanzia kwenye eneo zima la maji, matatizo ya maji, unajua ni kilio kikubwa nchi nzima, lakini tunakwenda vizuri sasa. Ukienda kwenye swala zima la afya, maboresho ni makubwa sana. Ukija kwenye elimu, ukija kwenye miundombinu, lakini pia unaweza ukazungumzia upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, kilimo, mifugo, hata uhifadhi na wenyewe nao umepewa kipaumbele kizuri sana. Kwa ujumla, nikitaka kuiongelea, wanasema wazungu in a nutshell, maboresho na mwendelezo wa kuinua Tanzania umekuwa mkubwa sana, umekwenda vizuri.
Naam. Tukizungumzia swala la maji, tumeona mpango wa serikali ni kuhakikisha katika miji na miji mikuu maji yanafika kwa 95%.
Sahihi kabisa.
Na upande wa vijijini maji yanamfikia mwananchi kwa 85%.
Swada.
Lakini vile vile kuna kampeni ya Tumtue Mama Ndoo Kichwani ambayo sasa hivi ni mwaka takriban wa pili inaendelea. Maji wamewasilisha pale, nyinyi wabunge mmeonaje bajeti yao inaakisi maisha ya Mtanzania wa kawaida?
Nakushukuru. Kuakisi 100% kwa wakati mmoja na kwa mara moja inaweza ikawa changamoto kidogo, kwa sababu kama unavyoelewa rasilimali fedha Ambao ndio msingi wa kuweza kupeleka maendeleo haya ni chache na mahitaji ni mengi. Najua umekuwa ukifuatilia, ukisikia maswali yanayohusu maji, ukaangalia bunge, utaona jinsi kilio ambavyo bado hatujafika kwenye, tunakwenda lakini hatujafika kwenye malengo yetu kadiri tulivyopanga. Mjini, mimi jimbo langu ni la mjini kabisa. Tumekwenda kuboresha chanzo kilichokuwepo, mfano cha maji cha mwanzo ni chanzo cha asili, chemchemi ya asili ambayo ilishajengewa miundombinu yake ikasambazwa. Chanzo hichi kilikuwa ni cha toka maboresho yake yalikuwa mwaka 78. Wakati huo Kondoa, pale Kondoa mjini sio pakubwa sana. Ukichukua idadi ya watu, ukichukua nyumba ambazo zimejengwa, ukichukua huduma mbalimbali kama mahoteli, hizi nyumba za kulala wageni, na mahitaji mengine, nyumba nyingine ambazo zinahitaji maji, kuosha magari, magereji na kadhalika. Ilikuwa tofauti na ilivyo sasa. Kwa hiyo kuanzia tulivyoingia awamu ya 5 tuliweka utaratibu wa kuongeza visima ili tujazie, to complement kile chanzo cha awali. Kwa pale mjini peke yake, ukiacha kata zingine za pembeni, kwa pale mjini peke yake tuliweza kuchimba visima virefu vitano ambavyo vinahudumia visima virefu vitano vipya, alafu tukaboresha visima virefu vingine vitatu vya zamani na kutengeneza miundombinu ya usambazaji ambayo yote sasa hii inakwenda kucomplement changamoto ya maji pale mjini. Huo mji ninaozungumza ni kata tatu tu. Iko kata ya Kilimani, iko kata ya Chemchem na iko kata ya Kondoa mjini yenyewe ambayo ndio imebeba jina la jimbo. Sasa kwa hatua hiyo tayari tumeboresha ile hali ya upatikanaji wa maji. Tunachopambana nacho sasa hivi, kama nilivyosema, miundombinu ilijengwa, mtandao ule wa usambazaji ulijengwa mwaka 78
Ambayo ni karibu miji yote ya zamani ya Tanzania hali iko hivyo.
ya zamani. Ndio hali iko hivyo. Kwa na mji umepanuka sana. Yaani leo ukizungumzia mpaka tuna car wash za kutosha kabisa, nyumba za kulala wageni za kutosha kabisa. Idadi ya watu ni maradufu ya waliokuwepo huko nyuma. Leo tunazungumzia idadi ya watu kwa mjini peke yake ni karibu 30,000. Huko nyuma walikuwa kwa mjini labda 10,000. Sasa ni mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo tunataka sasa kusambaza, na tumekushatengeneza andiko, tumelipitia mara ya kwanza likawa na pungufu pungufu. Tumefanya design, usanifu mkubwa kabisa wa kuunganisha pamoja na hii mitandao mipya tuliyoitengeneza, tuunganishe na ile ya zamani, lakini pia na ile ya zamani baadhi yake ilijengwa na mifumo ya nyuma huko, mabomba ya chuma ambayo yanapata kutu na nini. Kwa hiyo tutafanya ukarabati wa yale ya nyuma, tutapanua miundombinu ule mtandao ili tuweze kuwafikia wote wananchi. Kwa hiyo ziko jitihada kubwa sana. Pampu mpya tumekushaleta, pampu ya kutoa maji kwenye kile chanzo kikubwa, mapampu makubwa kabisa, tunazungumzia pampu za milioni 100. Tumenunua tunaita mita, hizi mita ambazo za kisasa kabisa kwa ajili ya bili za maji, wanaita dira Kiswahili, kwa ajili ya kumuunganisha kila mtumia maji.
Dira za maji, dira ya
Kwa kuanzia tu tuliagiza dira 1900 na kitu hivi, tushapata 500 na wateja wetu wananchi wameanza kuunganishiwa. Yote hii ni katika kuboresha hata ile RUWASA pale. Sisi bado tuko chini ya mamlaka ya maji vijijini, ingawa tuko mjini. Yote ni katika kuboresha walau na mapato ya mamlaka yaongezeke.
halmashauri.
Mapato yanapoongezeka pale, uwezo wa kutoa huduma na wenyewe unaongezeka, uwezo wa kufanya ukarabati mdogo mdogo unaongezeka.
Alafu inabaki kwamba sasa pale tunapokuwa na miradi mikubwa ya uwekezaji kwa maana ya upanuzi wa miundombinu, pale sasa ndio tunatafuta zile fedha za uwekezaji nyingine. Kwa hiyo tatizo la maji Kondoa mjini lipo, lakini kuna maboresho makubwa sana ambayo yamepatikana. Na huku kata za pembezoni pia tumechimba visima takriban 18. Kata ya Kolo, Bolisa, ukienda huku kata ya Seria tumechimba visima sehemu zinaitwa Chandimo, lakini pia tumeboresha visima vya zamani sehemu moja inaitwa Mongoroma na tumeweka mtandao wa usambazaji. Sasa kule unajua ni tofauti na mjini. Kule unachimba kisima, unatengeneza matenki ya kuhifadhia maji, unatandaza mabomba kadiri ya maeneo ambayo mtasema tuweke vituo vya kuchotea maji, vinaitwa vizimba.
Domestic point zile.
Domestic DP. Sisi nyumbani tunaita birika, naenda kuchukua maji kwenye birika. Kwa hiyo tumefanya utaratibu mkubwa na kata nyingine inaitwa Suruke, na penyewe bado tunasubiri usambazaji. Kwa tunakwenda kwa kweli, nikiangalia labda tu ni fursa ya awamu ya tano au namna ambavyo tumejitoa awamu ya tano, nikiangalia kwa miaka hii 4 plus yaliyofanyika kwenye sekta ya maji Kondoa, unaweza ukachukua zaidi ya miaka 15 au 20 huko nyuma ambayo hayakuwahi kufanyika.
Na hiyo ni kwa upande wa maji. Tunaamini ni karibu miji yote nchi nzima hali inaendelea vizuri kwa mujibu wa taarifa ambazo zinakuwa zikitolewa na hata ripoti iliyotolewa juzi na Mheshimiwa Waziri wa Maji pale Profesa Makame Mbarawa.
Sahihi kabisa.
Tumeona Wizara ya Afya imewasilisha wakati ambapo kuna maendeleo makubwa kwenye sekta ya afya. Hospitali za wilaya zimejengwa za kutosha, lakini tuna hospitali za rufaa zimeongezeka, hospitali za mikoa zimepandishwa hadhi na vitu kama hivyo. Sekta ya afya kwa sasa inakwendaje tukizungumzia kwa ujumla wake?
Katika eneo ambalo serikali ya awamu ya tano imefanya vizuri sana ni pamoja na sekta ya afya. Vizuri sana, ukianzia kwenye upatikanaji wa madawa muhimu, bajeti tumeendelea kuiongeza kwa kiasi kikubwa sana. Unazungumzia tuliokuwa Watanzania tuliokuwa tunaongelea bajeti ya dawa ya milioni 20, bilioni 20, leo tunazungumzia bajeti ya dawa ya zaidi ya bilioni 300. Ni asilimia ngapi hizo? Ni kiwango kikubwa kwa kweli, huwezi kupima. Lakini sio kwenye upande wa upatikanaji wa dawa tu. Utazungumzia pia huduma ambazo tumeendelea kuzitoa hata za watoto chini ya miaka 5 ambao tunawatibu bure, wamama wajawazito na vifaa vyao vyote, pamoja na hawa wazee wanaofika miaka 60 kwenda juu, na penyewe kumekuwa na misamaha kwa ajili ya wao kupata huduma. Anaenda kumwona daktari, anapata vipimo, anapata dawa kwa gharama ya serikali. Hii ni sera ambayo huenda tumekuwa nayo, lakini utekelezaji wake ulikuwa mgumu, ila sasa inatekelezwa. Na mimi ni mmoja katika mashahidi ambao mara nyingi sana wananchi wetu wengi wako kwenye ngazi hiyo, na naingia moja kwa moja hospitali kwenye zile kamati zao, unaangalia namna bajeti za misamaha zinavyotumika. Ni jambo la kushangaza sana, ni kiasi kikubwa, lakini tunamudu huku wakati mwingine tunatumia zile bima za afya ya jamii CHF, na yenyewe tumehamasisha sana watu, na bima ile imeboreshwa. Unaenda leo, unajiunga leo, na leo leo unapata huduma. NHIF vile vile imeboreshwa. Kwa hiyo kwenye upande huo kwa kweli unaweza ukasema hatua ni kubwa. Sijaongelea hapo sasa hizi zahanati Kondoa sisi tunazo kama kwenye kata 8, Tunazo zahanati 6, lakini tuna kituo kikubwa cha afya ndo kimekamilika. Tunaelekea kwenye sasa kuanza taratibu taratibu tupate na vile vifaa tuweze kuanza kutumia. Hospitali yetu ya mji Kondoa imekuwa na changamoto kadhaa, lakini na penyewe pia tumefanyia maboresho. Maabara tumeiboresha kwa kiwango cha kisasa kabisa, ikiwemo uwepo wa mpaka x-ray digital, jambo ambalo huko nyuma hatukuwahi kulisikia. Yes, challenge kidogo ya mortuary, lakini kwa ujumla wake unaweza kusema hospitali ile pamoja na kwamba inahudumia zaidi ya jimbo la Kondoa mji, inahudumia vijijini, yani halmashauri ya wilaya, inahudumia Chemba, watu wa Kiteto wanakuja pale, watu wa Hanang wanaangalia ukaribu uko wapi, wanakuja pale Kondoa, watu wa mpaka Babati vijijini wanakuja pale, walioko huku mitaa ya Boai Boai huku Bereko Bereko.
Chemba.
Imekuwa ungeweza kusema imezidiwa, lakini tunamudu. Yes, tunahitaji kufanya provision ya kwamba sasa hospitali kwa sasa ina save zaidi ya wanaohitajika walengwa. Kwa hiyo na hilo nalo hata kwenye bajeti ya Wizara ya Afya nililizungumzia, na nafikiri tunaenda kufanya consideration ya namna hiyo.
Sekta ya miundombinu ni kichocheo kikubwa sana cha uchumi na maendeleo ya nchi. Safari hii bajeti ya miundombinu imewasilishwa pale, na vile vile TAMISEMI pia wanahusika kwa namna fulani na miundombinu, hususani kupitia TARURA. Kilio kikubwa cha wabunge ilikuwa ni hali ya hewa ya msimu huu imeathiri sana miundombinu hasa ya barabara, wakati ambapo tunatarajia miundombinu hiyo iweze kuwa nyenzo kuu ya kufikia uchumi wa viwanda. Barabara zimeharibika sana. Bajeti iliyowasilishwa pale kuhusiana na miundombinu tuiangalie vipi sasa katika ukarabati wa hizi barabara hususan za vijijini, ili wakulima waweze kutoa malighafi kule kijijini na kuzipeleka maeneo ya viwandani kwa ajili ya kuchochea ukuaji wa uchumi wa viwanda vyetu.
Nashukuru. Katika eneo ambalo kidogo litakuwa na utata, mojawapo ni hilo. Hali ya hewa ya mwaka huu na mvua zilizoonyesha, unaweza ukatumia neno ni maafa, jambo ambalo hatukulitarajia, hakuna aliyelitarajia. Bajeti nyingi zilipangwa katika utaratibu wa kawaida, na yanapotokea maafa lazima kuwe na supplementary budget kuweza kuaddress ile madhara yaliyotokana na maafa, kwa sababu hayakuwa yamepangwa. Hata sisi Kondoa tumekutana na matatizo, liko daraja ambalo linatoka mjini linaunganisha kwenda kata za vijijini za Seria, Suruke, pale Munguri pale limekatika kabisa. Daraja hilo hilo linaenda mpaka Hanang Katesh. Daraja hilo hilo linaenda mpaka kwa Mtoro Chemba huko. Sasa na wakulima wa kwetu, kama nilivyokuwa nikikuelezea pale mapema, eneo kubwa la kwetu ni mjini. Eneo ambalo ni la kilimo haswa ndio huko Seria unasikia, na huko Kingale, maeneo ya pembezoni kidogo. Sasa daraja limekatika. Tulikwenda pale na waziri, lakini na mameneja wa TANROADS pamoja na wa TARURA kufanya tathmini ya awali. Mchakato wa kutengeneza bajeti ya dharura ulifanyika.
Unafikiri inahitajika kufanyika bajeti za dharura katika kila maeneo hasa yaliyoathirika sana kwa haraka haraka?
Na sio inahitajika tu, imefanyika, lakini namna ambavyo tutaweza kuitekeleza hili sasa ni shauri lingine, lazima ifanyiwe kazi. Lakini imefanyika na tathmini yote nchi nzima ya maafa yalipatikana wapi na nini kinatakiwa kifanyike, imefanyika.
Tunakwenda sasa kwenye mjadala wa bajeti kuu. Ninyi kama wabunge, matarajio yenu ni nini hasa na mnafikiri vipaumbele gani viguswe kwa ajili ya kumkomboa Mtanzania kawaida?
Kwanza ni huku kwenye maji. Huku kwenye maji ndio unaweza ukasema top priority. Ni eneo ambalo na ndio huduma ya msingi, na kama unavyojua mijini tumesema tunataka tufike 95%, vijijini 85%. Kwa hiyo pale bajeti ya kama ni kipaumbele, bajeti ya maji ni kipaumbele kikubwa sana. Lakini ya pili, tuna sasa unaweza ukafanya ulinganifu kidogo baina ya afya kwanza, kwa sababu hata kama mtu unataka kwenda kusoma, nilikuwa nataka kusema afya na elimu, lakini hata kama unataka kwenda kusoma, kama hali yako sio sawa sawa, hiyo elimu inakuwa changamoto. Kwa namba 2 itakuwa ni hiyo afya. Namba 3 ni elimu, ambapo kote tumeweka utaratibu mzuri sana, na sasa unajua utekelezaji wetu wa sera ya elimu bila malipo, elimu bila ada unakwenda vizuri na bajeti imeendelea kuboreshwa. Tunayo changamoto hii ya corona ambayo kwa safari hii itatuathiri sana, na sio sisi, dunia nzima.
Dunia nzima.
Utekelezaji wa bajeti manake uweze kukusanya ili uweze kutumia. Sasa kama vichocheo au vile vyanzo vya kukusanyia vimepata athari kubwa kutokana na janga la corona, ni wazi maeneo mengi yatapata athari. Lakini mimi ukiniuliza maeneo matatu: maji, afya, elimu, miundombinu, lakini kilimo.
Elimu.
Kama unavyoelewa Tanzania sehemu kubwa sana ni wakulima, zaidi ya 70%. Ingawa kwangu naweza nikaongea tofauti kwa sababu ni mjini, lakini nazungumzia nchi nzima.
Naam, barabara. Mheshimiwa, naona muda unatupa mkono sana. Nikushukuru kwa wakati huu hapa. Naam. Jamal Hashim, kama unanipata Dar es Salaam.
Na kupata vema sana George Mbara. Hakika Mheshimiwa mbunge ametueleza mengi kuhusiana na jimbo lake, lakini kuhusiana na miswada inayowasilishwa na hali kadhalika bajeti kuu ambayo ikitarajiwa kuwasilishwa mwezi unaokuja. Sasa tulitarajia iwasilishwe siku ya Jumatano, lakini spika wa bunge Job Ndugai ameahirisha ili kuhakikisha kwamba ama bajeti hizo zinasomwa kwa wakati mmoja, bajeti za Afrika Mashariki. Hivi sasa George Mbara, mchana wa leo tutegemee miswada gani ambayo itaanza kuchangiwa kwa mujibu wa ratiba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa hii leo.
Yeah.
Hii leo ni mswada wa sheria ya afya ya mimea ndio utawasilishwa pale bungeni.
Ndiyo.
Lakini nikukumbushe tu jamaa, tulikuwa na Mheshimiwa Sanda hapa, yeye anatoka Kondoa. Pale Kondoa ni miongoni mwa miji mikongwe. Ukizungumzia Nairobi pale Kenya, wakati wa kuanzishwa kwake huwezi kuisahau Kondoa pia. Katika nyakati hizo na yenyewe ndio ilikuwa inaanzishwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni mji mkongwe sana. Na kama ulivyomsikia mheshimiwa hapa amechangia mambo kadha wa kadha. Tumeangalia bajeti zilizowasilishwa na vipaumbele vyao kama wabunge, yakisisitiza sana kwenye sekta ya elimu, afya pamoja na maji.
Ndio, hilo amelisema vema kabisa, lakini hebu tujikite kwenye miswada ya leo ambayo inawasilishwa baada ya mbunge kusema hayo aliyosema. Tujikite kwenye miswada ya leo ambayo itawasilishwa. Umesema kuna mswada wa mimea na mswada gani mwingine utakaowasilishwa leo?
Ni huo mmoja tu wa sheria ya afya ya mimea. Na kama unavyojua kuna mambo mengi pale, kuna masuala ya pembejeo, kuna masuala ya mbegu bora na kadhalika.
Sawa, nakushukuru tena, nakushukuru sana. Hakika kesho naamini na tutakuwa tena na mjadala huo, na hasa ukihusiana na huo mswada unaotarajiwa kuwasilishwa leo na kuchangiwa leo na wabunge, kuona kwa namna gani utaweza kuwanufaisha wananchi. Kesho tena ni siku tutakuwa nawe George Mbara. Asante sana huko Dodoma.